Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, kama ambavyo tumeanza ziara yetu ya kukagua majengo, na imani mmeyaona majengo. Tumeanza kule kwenye jengo la ghorofa na kuja kumalizia hapa katika vyumba 50 vya uwanja wa Nelson Mandela pamoja na choo. Ni imani yangu kwamba mmejionea, na kama kuna jambo ambalo mwenyekiti unaona unaweza ukashauri watendaji na mafundi kuhakikisha kwamba kuyafanyia kazi, basi tuyafanyie kazi, ambapo pale unaona tunaweza kurekebisha na namna nyingine. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana sasa uweze kusema neno juu ya ziara fupi tuliyofanya kukagua miradi. Mwenyekiti, karibu sana.
Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, tumeweza kutembelea miradi tuliyokuwa nayo, ni sehemu na baadhi tuliyokuwa nayo. Haya majengo 50 ni majengo ambayo kwamba tulikabidhiwa bado hayajakamilika. Leo hii majengo haya yamekamilika kwa asilimia karibuni 92 ama 98, na yanaanza kufanya, baadhi yanaanza kufanya shughuli zao na baadhi bado haijaanza kufanya shughuli. Lakini ninachoomba ushirikiano wenu, tuhakikishe ya kwamba ili eneo linakuwa safi, tulisimamiwe iliye safi, kwa sababu haya maeneo yote haya ni madimbwi ya maji, lakini haya yakishindiliwa udongo wakaweka na miche wakapanda miti, nadhani hii dalili itakuwa imekwisha. Na kusema hivyo ni kusema kwamba hawa wapangaji ambao kwamba bado hawajaweka hii floor, tuwape muda kukamilisha ili pawe na floor yote iliyokuwa kamili. Madhumuni ya kutembelea miradi hii, tujue ya kwamba tunakamilisha hii na tunaanza mradi mwingine kule wa vyumba 78. Ile vyumba 78 navyo ni vya biashara. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha nini wawekezaji. Lakini wawekezaji hawa itakuwa ni tuwe katika partnership. Tusifanye kama tulivyofanya hawa wa vyumba 50. Tuwe tufanye kama partnership, tuwe na sisi na mchango wetu mkubwa zaidi ya wao ili tuweze kukamilisha ule mradi kwa wakati. Tumeenda kuangalia choo cha kisasa kile pale. Kile choo ni kizuri. Kuna sehemu ya kuoga na kuna sehemu ya choo kwa wanaume na kwa wanawake. Hata kule kwenye vyumba vile 78, ninaomba wataalamu tuweke na utaratibu tena wa kujenga choo, sio watoke kule waje choo huku, ama watoke kule waende choo kule, na wale vile vile tuwawekee choo chao kama tulivyoweka huku choo pamoja na nini na bafu. Ndugu zangu wajumbe wa kamati ya siasa, tunao miradi mingi na yote ni miradi ya ujenzi. Kwa hiyo tunaomba tushikamane ili tuweze kusimamia, na nyinyi mkiwa na yenu ya kubuni ya kuweza kuyafanya, basi tubuni kwa pamoja, tuzungumze kwa pamoja na tuweze kutekeleza ili chama chetu kiweze kusimama pasipokuwa na migogoro ya aina yoyote ile. Kikubwa naomba ushirikiano, tusimamie uchumi. Siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Asanteni sana. Ndani ya kamati ya siasa ya leo tuliyokuwa nayo leo, tumetoa maagizo. Tumemweleza katibu wa mkoa atoe maagizo kwa makatibu wa wilaya, atoe maagizo kwa makatibu wa jumuiya za chama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, kila mmoja kwa nafasi yake, wabuni miradi ya kuanza nayo ili tuweze kwenda sambamba katika swala zima la uchumi ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Jumuiya zote zikiwa na miradi mpaka ngazi ya kata, itakuwa ni nafuu zaidi kwa maendeleo ya chama chetu ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Kila mmoja asimamie swala zima la uchumi. Pamoja na zoezi tulilokuwa nalo la usajili wa wanachama na uingizaji wa wanachama ambacho ndiyo chanzo kikuu cha kwanza cha chama, basi tumesema vya kwamba ni vema kila wilaya na kila jumuiya ndani ya ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wahakikishe wanabuni miradi, na hiyo miradi tutaisimamia na kuifuatilia. Wale waliokuwa na miradi ambayo ni jumuiya ya wazazi na jumuiya ya vijana, tumeeleza kwamba watoe taarifa ya fedha ya mapato na matumizi ili tujiridhishe chama mkoa namna ya kuweza kusaidizana katika kuimarisha uchumi wetu na katika kuboresha miradi yetu.